Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama siku hii ya Jumanne tarehe 9 Januari mwaka 2024. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, William Samoei Arap Ruto siku ya Jumanne tarehe 9 Januari mwaka 2024 ameweza kuamkia habari mbaya baada ya kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio kuweza kukataa kazi ambayo William Samoei Arap Ruto alikuwa amemtafutia Raila Amolo Odinga upande wa African Union. William Ruto yuko mbioni kuweza kumuingiza Raila Amolo Odinga box, na Raila Odinga ameweza kuligundua hilo, amekataa kazi ambayo Rais William Ruto ameweza kumtafutia upande wa African Union. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti la The Star siku ya Jumanne tarehe 9 Januari wakaweza kuripoti hivi: Ruto backs Raila over Kenyatta for African Union top job. Na nielewa mtazamaji wangu, yaani Bwana William Ruto ameweza kumchagua Raila Amolo Odinga na kuamua kumpea support kuelekea kwa nafasi ya uchairmanship, wenyekiti wa muungano wa African Union, ili aweze kumrithi Bwana Musa Faki ambaye hatamu yake afisini ina expire next year 2025. Na Bwana Ruto ameweza kumchagua Raila Amolo Odinga na kumwacha Uhuru Kenyatta ambaye waliweza kuchapa kazi naye pamoja. Uhuru Kenyatta sasa hivi is a peacemaker katika kanda la Afrika, yaani mtu ambaye anaenda analeta amani katika kanda la Afrika. Na Bwana Uhuru Kenyatta naye anamezea mate kiti hichi cha African Union, uchairmanship, uwenyekiti. Vile vile Raila Amolo Odinga inasemekana kwamba anamezea mate kiti kile, lakini Bwana Ruto ameweza kuamua kumuunga Raila Amolo Odinga mkono na kuachana na Uhuru Kenyatta. Lakini ripoti ambazo zimeweza kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, aswa katika chama cha ODM, kupitia kwa msemaji wa habari za Raila Amolo Odinga Bwana Dennis Onyango, ameweza kukataa kwamba hamna maneno kama hayo, eti kwamba William Ruto anataka kumsponsor Raila Amolo Odinga aweze kuchukua nafasi ile. Na anataka nikuweze kukuelezea sababu ambayo inafanya Bwana William Ruto anataka kumpea Bwana Raila Amolo Odinga kazi hii, akiwa analazimisha Bwana Raila Odinga aweze kuichukua kazi hii. Katika ripoti ambazo zimeweza kutoka upande wa Capitol Hill katika meza ya Raila Odinga, spokesperson wake Bwana Dennis Onyango aliweza kuyakataa maneno hayo, akasema hivi: Raila's spokesperson Dennis Onyango has refuted allegations suggesting that the government intended to endorse Odinga for a prominent African Union position. The impending vacancy rises with the departure of Musa Faki, who previously triumphed over the ambassador Amina Mohamed. Onyango equivocally rejects any awareness of this speculation. In a response to claims linking Odinga to prospective role within the African Union, Onyango dismisses such assertion and maintains that there is no factual basis to support the existence of those rumors. The current situation mirrors the past succession battle between Faki and Amina Mohamed, with Odinga now unexpectedly entering the narrative. Unasikia mtazamaji wangu, huyu ambaye ni msemaji wake Raila Amolo Odinga ambaye ni Dennis Onyango ameweza kusema kwamba vitu kama hizo hakuna tena, hawataki.
Na nielewa tena hawataki. Ha? Mbona William Ruto yuko interested kuweza kumpea bwana Raila Amolo Odinga kazi upande wa African Union? Dennis Onyango, he went ahead to say that they are much focused to ensure that Raila's influence in the country and the entire world is not outsmarted by Ruto's government. Many Kenyans have really reacted to the latest update, with many seriously supporting while others are opposing. Na nielewe mtazamaji wangu, unajua, acha nikuambie habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha The Star hapa nchini, hivyo ziko. Unajua, acha nikuambie, hawa wanahabari wako na watu ambao wanawapea habari kutoka upande wa State House. So hizi ni habari ambazo ziko. Serikali inataka kumpea Raila Amolo Odinga kazi upande wa African Union aweze kuchukua nafasi yake Bwana Musa Faki ambaye anaenda kuretire. Na tumeweza kuambiwa kwamba Uhuru Kenyatta naye anamezea kiti wadhifa ule, lakini serikali imekataa kumpea Bwana Uhuru Kenyatta nafasi ile na badala yake wakaweza kumchagua Raila Amolo Odinga. Uongozi ambao, nafasi ambayo chama cha Azimio ODM wameweza kukataa. Lakini je, mbona Bwana William Ruto yuko mbioni kuweza kumsukumia Raila Odinga aweze kupata nafasi ile, wala sio rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ameweza kustaafu aweze kuchukua nafasi ile? Mbona? Hilo ndilo nataka niweze kukuambia. Lakini kabla hatujaweza kufika hapo, wacha niweze kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1, 2, 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kulike video, alafu bonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kujikatia ama kuweza kujipatia matukio yetu pindi tu tunapo ya upload. Vile vile ni ombi langu kwamba uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili waweze kupata ujumbe huu. Mbona William Ruto anamsukumia Raila Amolo Odinga apewe nafasi ile ya African Union Chairmanship badala waweze kupea Uhuru Kenyatta aendeleze mambo ya peace maker? Sababu nambari 1 ambayo inafanya Bwana William Samoei Arap Ruto kuweza kumsukuma Raila Amolo Odinga, si umesikia kwamba serikali inataka kumsponsor Raila Odinga, watumie pesa waende kukambenia Raila Odinga apewe ile nafasi. Mbona William Ruto ameweza kuamua hivyo? Sababu ya kwanza ni kwamba Bwana William Ruto anataka Raila Amolo Odinga aweze kuretire kutoka kwa siasa za hapa nchini. William Ruto anataka Raila Amolo Odinga aweze kuretire kutoka kwa siasa za hapa nchini ili ifikapo 2027 asiende kugombea kiti cha urais. Kumbuka jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, Bwana Raila Odinga anapigiwa ubatu kwamba iwapo atakuja kujitokeza aulizie kiti cha urais 2027, kulingana na jinsi hali ya maisha ilivyo hapa nchini, Raila Odinga ataibuka mshindi. So Bwana Ruto hataki kuweza kupata what we call a competition, stiff competition. Tumekuwa tukisikia akisema kwamba Kalonzo Musyoka atakuwa ni sosa kwake, Kalonzo Musyoka atakuwa ni walkover kwake, kwa sababu anasema eti kwamba Kalonzo Musyoka hana vigezo vya kuweza kukuwa president na anamuogopa Raila Amolo Odinga. So anataka kuweza kusukuma Raila Amolo Odinga aweze kupewa ile kazi ya African Union Chairmanship, kazi ambayo ataweza kuhudumu kwa miaka mingine ijayo 7 kuanzia 2025, miaka mingine 7. Na unaelewa 2025 itakuwa imebaki miaka miwili peke yake Kenya iweze kuandaa uchaguzi. Na serikali ikisukuma Raila Amolo Odinga aweze kupewa hii nafasi, Raila Odinga sasa ataenda kushughulika na mambo na African Union, aachane na siasa za hapa nchini. So hili ndilo lengo la William Ruto, lakini kwa bahati mbaya muungano wa Azimio na chama cha ODM wameweza kukataa, na badala yake wamesema kwamba they are focused on Raila's influence hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa ili utawala huu wa Bwana Ruto usimuoshe. Hiyo ndio sababu number 1. Bwana Ruto anataka Raila Amolo Odinga aweze kufanya nini? Aweze kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa na hataki competition ifikapo 2027. Mpaka hapo tumeweza kuelewana?
Wewe si ujiulize mbona hakusupport Uhuru Kenyatta akaamua kusupport Raila Amolo Odinga? Ni kwa sababu anaona kwamba Raila atakuja kumshinda uchaguzi ujao. Hiyo ndio sababu number 1. Sababu nambari 2, William Ruto yuko mbioni kuweza kupata sapoti ya Raila Amolo Odinga kutoka kwa ngome zake ifikapo 2027. Ukiweza kuangalia hapa nchini, mtazamaji wangu, influence ya William Ruto imeanza kwenda chini. Mlima Kenya influence yake imeanza kwenda chini. So Bwana William Ruto yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba 2027 iwapo ataweza kutumia pesa za serikali aweze kupea Raila Odinga nafasi hii, Raila Odinga atatoka kwenye ulingo wa siasa, si ndio? Alafu ifikapo 2027 Bwana Ruto atake support ya Raila Odinga kutoka Nyanza, kutoka Western pamoja na kutoka Coast, ngome zake Raila Amolo Odinga. Na wakati huo Bwana William Ruto atakuwa anatembelea maneno mawili ama maneno moja hapa nchini. Atakuwa by the way, atakuwa anatembelea maneno mawili. Jambo la kwanza, atakuwa anasema kwamba simuliona nilipea Raila Odinga nafasi upande wa African Union akuwe chairmanship, chairman, akuwe chairman ya African Union. Sasa kama mimi ndio niliweza kumpele kazi, nyinyi wafuasi wake Raila Odinga, simnipee nafasi niweze kuhudumu kwa awamu ya pili, niwaletee maendeleo zaidi, niwapee viongozi wenu kutoka hapa nchini, viongozi wenu kutoka ngome za Raila Odinga, niwapee kazi katika rubaa za kimataifa. Hiyo itakuwa ni campaign tool iwapo Raila Odinga angekubali nafasi hii. Vile vile hiyo 2027 Bwana Ruto angetembelea maneno kama vile, simuliona miradi yangu iliweza kuharibiwa na Uhuru Kenyatta, sasa naomba muweze kunieka kwa awamu ya pili niwafanyie kazi. So Bwana William Ruto yuko mbioni ili kuweza kupata support yake rais, yani yake Raila Amolo Odinga kutoka Nyanza, Western pamoja na Coast Region. Hiyo ndio sababu nambari 2 ambayo imeweza kumsukuma Bwana William Ruto kutaka kumpea Raila Amolo Odinga nafasi ile na kumwacha nje Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye vilevile anamezea mate kiti kile cha African Union. Nielewa mtazamaji wangu. Sababu nambari 3 ambayo imeweza kufanya Bwana William Samoei Arap Ruto kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga aweze kuchukua nafasi ile na akamwacha Uhuru Kenyatta, anataka Raila Amolo Odinga, yani Bwana William Ruto anataka projekti zake ambazo anafanya hapa nchini ziweze kufanya nini? Ziweze kutimia. Mfano, ukiweza kuangalia juzi aliweza kuleta mradi wa kuweza kuuza government parastatals. Raila Odinga akaelekea mahakamani kupitia kwa mawakili wake, wakasimamisha ule mchakato wa kuweza kuuza government parastatals, ambapo Bwana Ruto aliweza kusema kwamba nia yake ni kuweza kuhakikisha kwamba government parastatals zina improve kazi yake, zina improve mapato, na kuweza kuimprove mapato yake ni kuziuza. Raila Odinga akasema kwamba zile government parastatals hazipaswi kuweza kuuzwa. Akapewa conservatory order kutoka mahakamani. So Bwana Ruto yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba some of his project ambazo atakuja kuzileta hazitaweza kuzuiliwa na Raila Odinga kupitia kwa mahakama. Ni nani ambaye ataweza kusimama hapa nchini aweze kumwambia Bwana Ruto kwamba wewe, hiyo miradi hapana, tupatane mahakamani, jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kwenda mahakamani akaweza kuzuia ile harakati ya kuweza kuuza parastatals? Ni nani? Hakuna. So Bwana Ruto anataka kuweza kuhakikisha kwamba miradi yake ambayo atakuwa anaileta hapa nchini inapita bila kuzuiliwa kutoka mahakamani naye Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio sababu ya tatu ambayo imeweza kumfanya Bwana Ruto kuweza kumpea support Raila Odinga kwenye nafasi hii ya African Union, nafasi ambayo baba kupitia kwa chama cha ODM na Azimio wameweza kuikataa. Sababu nambari 4 ambayo imeweza kufanya Bwana William Samoei Arap Ruto kukimbiza nafasi ya African Union kuelekea kwake Raila Amolo Odinga, anataka maandamano yaweze kuisha hapa nchini. Kumbuka kwamba hakuna kiongozi ambaye anaweza akaitisha maandamano ya countrywide. 3 days consecutive 3 days maandamano hapa nchini. Hakuna kiongozi mwingine isipokuwa Raila Odinga. There is what we call Raila Amolo Odinga's phobia. Yani akisema kitu watu wanamsikiliza. I don't think iwapo Kalonzo Musyoka ataweza kutangaza maandamano na yafanyika hapa nchini? Ha? So bwana William Ruto anataka kuweza kumaliza maandamano hapa nchini. Na unaelewa kwamba maandamano, kitu ambacho kinafanyanga Wakenya wanaandamana hapa nchini ni unakuta gharama ya maisha iko juu, high taxation, unemployment pamoja na mambo mengine. Maybe serikali imeweza kuleta ama imeweza kuspend pesa vibaya. Muungano wa Azimio unaamua kuandamana ili waweze kuelezewa zile pesa zilienda wapi. So bwana Ruto hataki hilo, anataka maandamano yakome hapa nchini. Anataka pesa zikitumika kwa serikali yake, hakuna yule ambaye atakuja kuzifuatilia. Hakuna yule ambaye atakuwa anapiga kamsa na kuweza kuwachanua Wakenya kwamba serikali hii imeweza kutumia pesa vibaya. I think you do remember ile kashfa ya 17 billion oil saga yake Anne Njeri Njoroge, zile pesa ambazo serikali iliweza kutoa wakasponsor yale mafuta, alafu wakaanza kusingizia Uhuru Kenyatta. Kama sio Raila Odinga kuweza kuwachanua Wakenya, wangedhani kwamba yale mafuta yalikuwa ya Uhuru Kenyatta. So bwana William Ruto hataki mtu ambaye atakuja kuwachanua Wakenya, na ndio maana anamsukumia hichi kiti cha African Union, aachane na maandamano hapa nchini, aachane kuexpose serikali. What will be the outcome? What will be the disadvantage yenye ingetokea iwapo Raila Odinga angekubali kazi hii ambayo bwana William Ruto anamsukumia ya African chairmanship? Disadvantage number one, apata kuwepo na mtu ambaye anawatetea Wakenya. Kumbuka kwamba sasa hivi hapa nchini mtu ambaye ni mtetezi wa Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Hata mahakama haiwatetei Wakenya, by the way. Mtu ambaye ni mtetezi wa Wakenya ni Raila Amolo Odinga. So Raila akiona kitu fulani kimeweza kufanyika katika serikali ya Kenya Kwanza, anapiga kamsa. Raila Odinga akiona kwamba serikali hii imeweza kuteua kabila moja kuelekea kwa kazi za serikali sana, anapiga kamsa, anasema kwamba we want equality in government job appointments. We want equal distribution of resources to county governments. Huyo ni Raila Odinga anazungumza hayo. So iwapo Raila Odinga angechukua ile nafasi, hakuna yule ambaye atakuja kuwatetea Wakenya. Hakuna yule ambaye atakuja kuwatetea Wakenya kwamba serikali ipunguze gharama ya maisha, serikali ipunguze taxes, serikali iweze kupeana ajira kwa vijana. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya Bwana Ruto ameamua kwamba atatumia serikali ama atatumia pesa za serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga anapewa nafasi ya African Union ili aweze kuondoka kutoka kwa siasa za hapa nchini, amwachie yeye aendeleze kitu ambacho kinaitwa dictatorship. Na Raila Amolo Odinga kupitia kwa ODM spokesperson bwana huyu mwenye anaitwa Dennis Onyango ameweza kuyakataa hayo maneno. Amesema kwamba hamna kitu kama hicho. Amekataa kabisa. Wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni. Je, kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta unatarajia nani aweze kukua African Union Chairperson? Kama ni Uhuru Kenyatta ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako. Kama unataka Raila Odinga aweze kukua African Union Chairperson, vile vile toa mchango wako. Na kipindi ambapo unaunga Raila Odinga aweze kukua African Union Chairperson, kumbuka kwamba iwapo Raila ataondoka hapa nchini tutanyolewa. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.